Naam, karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox, niko na mwigizaji Rose Ndauka. Hapa tuko Mwanza. Nilivyowasili nilikuambia nimeletwa na nini ama kipi ambacho kimenileta, si kingine bali ni raha za pwani Mwanza, ikiwa ni taarabu inawaleta wasanii wa taarabu watatu. Hujasikia hizo mara nyingi, umesikia tukija huko tunakuja na burudani za entertainment. This time tumekuja na hiyo. Huyu ameshakuwa mwenyeji wetu, maana kila siku ukipiga simu anakuambia niko Mwanza, niko Mwanza. Mengi anayasikia kutokea Mwanza. Rose mzima, unaendeleaje?
Mzima kabisa. Mimi naendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Umesikia kuhusiana na raha za pwani, lakini
Exactly, yes. Nimesikia taarifa kuhusiana na raha za pwani na hakuna kitu kinacholeta raha kama raha za pwani.
wewe ni mpenzi wa taarabu.
Yes, na nilipenda taarabu, sio sana, lakini napenda mziki mzuri. Na nilijifunza kupenda taarabu tokea nikiwa mdogo kwa sababu mamangu ni mpenzi sana wa taarabu. Lakini baadaye pia unakutana na watu tofauti tofauti, yani unakuta unaingia kwenye ile raha ya pwani bila kutegemea. Kwa hiyo napenda taarabu kwa sababu kuna watu wanaimba taarabu nzuri sana. Yeah.
Wanaokuja kwa ajili ya hiyo event umewasikia?
Nimewasikia na hao ndo ambao mimi kama Rose wamenivutia zaidi.
Nani ambaye unapenda sana kumsikiliza au nyimbo zake umezisikiliza sana?
Nyimbo nimesikiliza sana Sabamu Church, nimesikiliza sana, lakini mamangu Khadija Kopa nimekuwa ni favorite wangu all the time, yani kila akitoa kitu basi ni kitu kweli. Kwa hiyo yani wanaokuja ni wale wakali. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa taarab, tena mimi nimesema napenda kidogo, lakini kidogo yangu ni sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unapenda sana, Hadija yuko ndani ya nyumba, lakini pia kuna Sababu Chachu. Mama fulani hivi anaringa kwa kuimba, yani anaimba kwa kuringa, kwa hiyo sio ya kukosa.
Sawa, tuambie toka umekuja huku, umewahi kusikia kuhusiana na issue yoyote ya taarabu, event yoyote?
Hapana, kiukweli sijawahi kusikia. Mara nyingi nasikia tu video yuko, lakini unakuja kwa ajili ya Bongo Flava na events nyingine mbalimbali. Sijawahi kusikia taarab na ndio kitu ambacho kimenivutia. Raha za Pwani kuja Mwanza ni kitu tofauti, lakini ni kitu unique na vile vile kinafanyika nadhani kiutofauti zaidi.
Tumesikia Malika amefika na ana mwaliko wako.
Mimi nishaandaa bajeti yangu ya kununua tiketi yangu. Wallahi nakwambia, yani ilikuwa lazima na mimi ninunue, lakini kama nitakuwa nimeletewa tiketi nitafurahi.
Tuambie utakuja na nani kama uko na plan za kuja.
Alazizi nyonga mkalia hini.
Mume mwanzo una marafiki tayari?
Mimi nina dada, nina kaka, nina ndugu, lakini marafiki ni hapana. Rafiki ni mume wangu.
Kwa tutegemee hao ndugu, dada, kaka umewaconvince na wenyewe kuja.
Jamani, nimewaconvince akina Amina Mseto, please tafadhalini. Jumamosi ni raha za pwani, Rock City Mall. Kwa hiyo sio ya kukosa.
Sawa, Malika tunaona una mwaliko wake. Na tutamani kusikia kidogo kutoka kwa Malika, eh? Malika designer.
My dada. Jamani, nimefurahi sana, nimefurahi sana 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 kumkuta dada, bonge la dada ndani ya Mwanza.
Okay. Hii ni kadi moja, kadi mbili hizi.
Kwanza imekuwa surprise kwangu kweli.
Kweli. Sijategemea kukuona.
Yaani nimefurahi sana. Unajua unaenda sehemu hujategemea kama utamkuta mwenyeji wako, alafu Darozi yupo, lazima nimpelekee mwaliko.
Rose amehamia huku makazi yake, umeona ofisini kwake leo tumefika.
Yeah, nice. Hongera.
Asante mpenzi wangu.
Sisi tunapambana, au sio?
Na video mimi sijamjua Malika Mwanza. Malika ni dada namfuatilia sana, lakini pia mimi na yeye tunawasiliana kwenye biashara. Nikiwa na biashara lazima ni support. Kwa hiyo nimefurahi kiukweli kumuona Malika.
Sawa Rose, tukiachana na hilo, mengine ambayo ningetamani kufahamu. Kwanza hivi karibuni ulizushiwa taarifa ambazo si nzuri za kifo. Na imani simu ulikuwa unazipokea sana.
Of course nimepokea simu nyingi sana. Nilihuzunika mwanzo, lakini baadaye nikapigiwa simu na wazee wangu, wakaambia usihuzunike, fanya tu dua, hiyo ni baraka, wanakuombea maisha marefu. Kwa hiyo nimeona niache kwa namna hiyo.
Mlimtafuta mtu ambaye alizusha zile taarifa kwamba umefariki.
Ya, tulijaribu kuanza kumtafuta, tukajua ni mtu ambaye ana akaunti yake inaanzia huko TikTok. Lakini sasa unajua kumtafuta mtu kama yule mpaka umkamate ufanye kazi, uache kazi ufanye kazi. Kwa hiyo tumeshukuru tu Mungu kwa kifupi.
Lakini sijui kama ulienda mtandaoni kukanusha.
Ya, kukanusha nilienda nikakanusha, nikaambia jamani guys, mimi niko mzima kabisa wa afya, napambana na maisha yangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Unahisi kuwepo kwako Mwanza ndo kumechangia mtu kuweza kuandika vile labda akuoni mjini, akuoni kwenye matukio?
Hapana, kuna watu tu akili zao ni fupi. Yaani kwa hiyo mtu Amka na kuzusha kitu chochote haoni shida. Lakini sio kitu kizuri. Japo nimesema kwamba nimekichukulia, nimekipotezea na nimefanya tu dua kumshukuru Mungu. Sio kitu kizuri. Sidhani kama hii mimi kuwepo Mwanza ndio ifanye watu wanizushie kitu kama hiko. Sababu Mwanza sio Dubai. Mwanza sio Rwanda, Mwanza ni Tanzania. Na bado nimetangaza niko Mwanza na kwa nini niko Mwanza. Kwa hiyo sidhani kama yeye alipaswa kunizushia hizo habari kwa sababu niko Mwanza.
Kwenye mara mwisho tulizindua filamu. Vipi, bado uko Mwanza, feedback yake ikoje? Imeuzwa hapo? Sikuta iko kwenye mipango kwenda Netflix.
Mipango ya Netflix insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia, bado tunatafuta connections za huko, tunaingiaje, lakini pia tayari tumeshakutana na mtu ambaye yuko tayari kuichukua hiyo movie. Kwa hiyo tuko kwenye makubaliano ya mwisho ili sasa iweze, ile tulizindua wanahitaji pale cinema, lakini sasa tunataka kuipeleka kwenye TV ili kila mtu aweze kuiona.
Kwa kumaliza, Jumamosi hii hapa ni Fiesta Da. Pia ukiachana na huku kuna event la Da tarehe 3, kuna Fiesta. Wewe unaimba Bongo Flava. Na mara mwisho ulisema simu nyingi zinaita kuhusiana na show na nini, hujapigiwa simu?
Kwenye Fiesta sijapigiwa jamani, nisiwe muongo.